Eneo unaloishi lilipata jina lake? Naam, wakazi wa kijiji cha Wamuguthoko huko Gatundu Kusini wamelazimika kubadili jina la kijiji chao wakidai jina hilo linahusishwa na uovu. Jina hilo la kale Wamuguthoko kwa lugha ya Kikuyu linamaanisha kupiga yowe, kukimbia ghafla au kukosa utulivu. Na kama Ben Chumba anavyotuarifu, wanakijiji hicho sasa wanaamini kwamba jina jipya la kijiji hicho la Exodus litabadili dhana hiyo na kuwanusuru kutokana na maovu yanayohusishwa na jina la zamani la kijiji hicho.
Karibu kila mtu katika kijiji hiki cha Gatundu Kusini ana cha kusimulia kuhusu maovu mbalimbali ya kijamii yakiwemo mauaji, unywaji na uuzaji haramu wa pombe, ukahaba na mizozo ya kinyumbani. Kwa miaka mingi imehusishwa na kijiji hiki.
Hapa Kinyago, vijana, wazee, hata wasichana wetu wamekufia mahala hapa.
Wakazi ambao sasa wanasema imefika mwisho, wanaamini kwamba masaibu yao yanatokana na kitu kimoja ambacho ni jina la kijiji hicho, Wamuguthoko, ambalo kwa lugha ya Kikuyu linamaanisha kupiga yowe, kushtuka ghafla au kukosa utulivu.
Watu wa area hii wamelalamika, na ndiposa tukaona ni vyema ama ni vizuri sisi kama wachungaji na serikali yetu ya Gatundu tukiongozwa na DCC wetu wa Gatundu ya kwamba tufanye mkutano na maandamano ya amani, tuweze kuomba na kushukuru Mungu kwa sababu tayari kuna wale ambao walikuwa ni sugu katika hali ya kuuza pombe, wameacha hiyo kazi.
Kwenye hatua ya kubadilisha dhana hiyo na kujinusuru kutokana na maovu yanayohusishwa na jina hilo la kale, wakazi waliandaa sherehe ya kipekee kwa pamoja na viongozi wa kidini na wale wa utawala wa sehemu hiyo ili kubadili rasmi jina la kijiji hicho.
The community has decided to change the name of the notorious village Wamuguthoko to what we are now calling Exodus, and the whole idea is to make it known that they have changed.
Kijiji hicho sasa kitaitwa Exodus. Kupitia jina hilo jipya, wakazi sasa wataanzisha mitindo mipya ya maisha na kutafuta mbinu mbadala za kujikimu kimaisha.
These people have opted to open shops. The others who have been assigned market stalls in Gatundu and other businesses. But the county government has accepted to delay or to waive license fees for these businesses because they don't have capital.
Kupitia afisi ya naibu wa kamishna wa kaunti anayesimamia eneo la Gatundu Kusini, walio na uraibu wa dawa za kulevya watapokea matibabu na kusaidiwa kubadilisha tabia. Ben Chumba, Darubini ya Channel 1.